Nampenda sana. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee na moyo huo wa ukarimu, aendelee kusaidia wale wenye uhitaji, asivimbe kwa sababu ni star, basi ana kipato, awavimbie wale ambao hawajiwezi. Aendelee na moyo huo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Basi
Kwani leo Juma umechelewa?
nilipitia sehemu ndio nakuja hapa saizi.
Kuna baadhi ya wasanii wanadisi na nini kwamba mnajichukulia wakubwa na nini mnachelewa sehemu kama hizi, lakini Irene mkiwa na majambo yao anawahi kuja na watunza na nini.
Kawaida kwa sababu tumealikwa sehemu nyingine. Kama tusingetoka kule basi tungeanzia huku. Tumeanzia kule kwa sababu huku mpaka asubuhi. Kwa hiyo tumeanzia kule tunamalizia huku, sio mbaya.
Sawa.
Okay, sawa. Kulikuwa kwa maneno mengi sana kuhusu Irene Uwoya and of course Wasifa hivi na vile. Tupe basi kodi. Irene ana wasifa kweli kweli. Tupe kodi, Wasifa anatokea wapi Irene huyo?
Mtoto wa kike yule. Yule mtoto wa kike unaulizaje Wasifa anatoka wapi? Mtoto wa kike ndio maana naambia hivi, jitahidini jamani kujiposti huko ma Instagram, mashefa yapo. Watu hawataki, dada zangu wameng'ania mziki mziki mziki, haya watakufa njaa na mziki wao. Wacha na Irene huwa ale shushu yake saizi.
Tukimwangalia Irene Uwoya anaweza kuwa ni miongoni mwa masuperstar wa kike ambao wanamkwanja kweli kweli kibongo bongo.
Sana sana, na hakuna msanii wa kike anamfikia. Bongo Movie? Wewe, hakuna anayemfikia Irene Uwoya.
Hata Wema Sepetu amfikii.
Hakuna. Kwani tuseme uongo?
Zari.
Sasa Zari msanii na wewe.
Bana Juma, nataka tupe za ndani kidogo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bwana Irene kuna sehemu anaendaga kuchukua nini mzigo na nini, anaweka vitu vyake vya ndani. What's your comment on that? Wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Kama wanaweza na wao wakaweke basi, kama kuna sehemu ambayo unachukua mamilioni ya pesa kwa ajili ya kitanda na sufuria, na wao wakaweke. Wewe Tanzania hii ama kuna nyingine hii uweke sufuria na kitanda upate mamilioni ya pesa, tungekuwa matajiri wengi. Waache maneno haya, alojaliwa kajaliwa tu.
Bana, unachezaje? Bonge moja la nyimbo, lakini kuna baadhi ya watu wanadisi ngoma mbaya, Diamond kaimba vitu ambavyo havieleweki, kaleta utoto.
Watanzania wako hivi, sio nyimbo, sio yani kwa taratibu ya nyimbo za Diamond zikitoka huwa wanasemaga nzuri, siku zote wao wanasemaga ni mbaya, lakini sasa hivi tunaona wanacheza. Wengine ambao tunawafahamu wanacheza na video zao, clip tunazo, wanataka wapostiwe na wewe Diamond ambao wamesema nyimbo zao mbaya, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata kidogodogo ilivyotolewa walisema kwamba anaimbaje singeli huyu, sijui ni walidisi sana, lakini mwisho wa siku wakaipenda. Kwa hiyo ni kawaida waja kusema, kuongea ni kawaida. Ni msanii pekee ambaye hajatoa album na bado yupo kileleni mpaka leo hii namba 1.
Sawa bana, picha ya juzi ambayo imetoka, nasikia mliweka vikao na nini kuizungumzia picha ya Ali na Hamo.
Picha gani?
Bana,
Kwanza turudi hapo hapo. Ali amecomment, Ali amelike.
sijui. Nasikia amepost Insta story yake.
Ali we subutu, we umjui Ali vizuri. Mavi. We sio Ali. Ile inaitwa ile don't shobo. Ataki shobo. Watu wameomba ile picha iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni. Diamond alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote washamaliza. Wameshamzungumzia Diamond, washalia sana airport, watu washaingia, washakuja na wanawake zao, watu washazoea. Kwa hiyo unaizimaje hii nyimbo hapa katikati? Hola.
Lakini hiyo picha inasemekana imepigwa juzi wakati wanaenda Mwanza.
Hapana, sio ya Mwanza. Sio ya Mwanza. Ile imetoka Mombasa. Wanatoka Mombasa. Ukiangalia hata interview juzi ya Alikiba alisema wakati wanatoka Mombasa, sio ya Mwanza.
Lakini ulivyoona ilikushtua kwa namna yote?
Haijanishtua kiukweli. Hakuna kiki, yani nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio, kwa sababu ukiangalia hata huyo mnamzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya sana na Wema, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na Zari, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na wanawake zake akina Penny, yeye ndo anarudia huko nyuma. Kwa hiyo ni marudio tu, yote mna Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua. Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni, hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao. Usipojipanga utajipanga, hawamjui. Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vyote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu yake moja tu kwa Mobeto, kuja hapa. Mji tunausimamia.
Mobeto hawezi kuja.
We subutu we, kwa lipi? Kwa jeuri gani anakataa?
Hawezi kuja. Umemwona Liklo?
Liklo, nenda kwenye story yake kaangalie kuna balaa gani huko.
Hapo leo Juma nimepita kwenye page yako. Of course umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Liklos wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie ndugu mwandishi, Kaangalie shemeji yako madevu kaeka nini? Nenda kwa madevu.
Hivyo yote amefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi. Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kuposti vitu kama vile wadada wapo utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile.
Sawa.
Kwetu mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtoto wake Dubai, miaka yote anaishigi kule, mtoto wa mwenye sheri moja kubwa sana Tanzania, nakupa hizo chukua.
Za ndani hizo. Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania ana hela sana, anaishi Dubai. Ndio Hamisa.
Sheri gani hiyo?
Sasa si tangazo hilo, Mwarabu.
Za ndani hizo, hebu tuendelee.
Anaishi Dubai. Ndo dada yangu kidogo pale kajiweka pale. Nyie chunguzeni zile video dada yangu na Rick Ross. Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike chupa ya tangazo, kwa sababu ukizingatia Hamisa ni brand ambassador yake kinywaji, lazima tangazo lifanyike.
Wakati
Lakini Tanzania anachukuliwa, anachumbiwa, amechumbiwa nani?
bana juzi Rick Ross ameenda kucomment kwenye page ya Hamisa, wakati Hamisa amempost mama yake, ameandika mama it's a blessing, ni kitu kikubwa sana Juma. Wewe unasemaje kulikuwa hakuna any contact ya relationship wakati Rick Ross from state anakuja na comment kwenye page ya Hamisa mama?
Sasa nikwambie kitu. Unajua ukiangalia Rick Ross alivyokuwa ana contract na Huda yule Mkenya. Alikuwa anajua Huda anapenda mitandao ya kijamii. Basi alikuwa anaenda naye kwa style ile ile ambao wao Wakenya wanataka kuwa. Wakenya walishabikia sana, Huda kawini kapata Rick Ross na nini kwa sababu ya kinywaji chake. Rick Ross kaona Watanzania tunataka nini? Tunapenda mitandao, basi anaenda na sisi hivyo hivyo tunavyotaka sisi. Umeelewa? Yule baba ni mjanja, ana akili, usimuone tumbo zimemsimama vile kwa kipolo, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo vile Tanzania tunavyotaka ndio anavyotupeleka. Na kweli tumempush, tumeona sasa hivi mkubwa dada yetu, uongo zambi, anafanya vizuri. Basi hapo hapo wakati tumbo tumbo anashikilia bango kiki yetu, na yeye basi afanye jambo.
Bana Mondi ameweka ndevu sasa hivi. Sababu za kuweka ndevu inasemekana kwamba ameona kwa nini Hamisa kanipiga chenga huko kaenda kule. Kumbe sababu ni ndevu. Tumeona ndevu fulani hivi, yani zile kama ndevu za siku moja za siku mbili, baada ya muda zitatoka.
Amna. Diamond anapenda kubadilika sana. Alafu aliyomshawishi kuweka madevu ni nani? Anaitwa Don Fumbwe. Don Fumbwe ndo kamshawishi yule kumweka madevu. Utamuona kesho kesho kutwa anatoa tena. Kwa nini ni mtu akubadilika anapenda? Ndio maana anasuka, ananyoa na hivyo. Ni mtu akubadilika.
Bana Juma, tuzungumzie issue serious kidogo. Kwanza pole.
Ya nini tena?
Page yako Instagram.
Kawaida. Sasa hivi unajua Instagram wanakuwa wana vipengele, vifungu vingi sana. Sana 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 sana. Instagram wanakuwa na yani ukimdisi mtu wakireport wanachukua account wenyewe. Kwenye matangazo ya biashara hawataki zile caption ambazo unaandika kitu original afu sio original, kwa sababu kama sisi ambao tunapokea matangazo ya watu tunapotumiwa caption huwa hatuisomi, kama ligazeti hatulisomi. Kwa hiyo sisi tunachukua tunabandika tu pale. Kumbe yale matatizo wanahesabu mpaka wanapojiridhisha wanachukua account. Kwa hiyo
Mara nyingi yale zile captions zinakuwa za Kiswahili Juma.
za Kiswahili ndio.
Ile si wazungu.
Kwani pale wa Instagram huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza? Kawaida tu.
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia.
Utafikiri mcheza show wa Msondo Ngoma Tanzania sasa unafanya nini? Usieka kama una shughuli zako za kina Zari, wana shughuli zao. Wakija huku wiki wanaondoka, wiki mbili wanaondoka. Lakini wewe mwanamke upo huku tu kashajua na yeye wa Tanzania mnapenda nini. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kurusha roho, maex, kina Kajala, kina nani. Wamekuta kina Kajala nyingi nginja mpaka baharini. Hawatetereki na vitu vidogo. Kwa hiyo bado biashara yangu inaendelea, nakupa za ndani.
So jamani, nalipa mkwanja.
Analipa, anamlipa yule. Anamlipa.
Sasa turudi nyuma kidogo, nikurudisha kwenye issue ya Afrima. Tuzo za Afrima zimegawiwa hapo na tumeona wawakilishi kutoka Tanzania ambao wamefanya vizuri na kututoa kimasomaso. Ni kitu kizuri sana, Watanzania wamependa hiyo kitu, lakini pia Watanzania pia wamekuja kupenda zaidi baada ya kuona picha moja ambayo imewakutanisha Harmonize pamoja na Alikiba. Tunaona kama ni maendeleo na kitu ambacho watu wengi sana ambao tulikuwa tunahusudi hicho kitu kije kitokee.
Maendeleo kitu kizuri.
Niambie kuhusiana na usemi wa Babu Tale kwamba kupuuzwa kwa baadhi ya watu maneno yao ili mradi kuweza kuupa muziki nafasi. Uhisi kwamba hiki ndio kipindi chake cha kutendea haki msemo huo?
Yes, ni kweli, lakini kwa Tanzania ipo tofauti kidogo. Unajua Tanzania tunapendaga vitu vibaya ndio vinavuma. Yaani ubaya una miguu kuliko hata ukweli.
Yaani ukifanya kitu kibaya kidogo ndo unaonekana wewe shujaa kuliko kuongelea ukweli. Mfano nakupa mfano hai, wa Nigeria wenzetu. Wa Nigeria kwa nini wanapiga hatua? Wana ushirikiano sana. Issue ilikuja ya Tiwa Savage na picha zake za utupu, tuliona walishikilia bango kwenye mablog yote, wakakanusha kwamba sio yeye, sio yeye, sio yeye, na vipingo vikali kwamba vifutwe. Lakini imagine kwamba ndo zile picha sasa zimemkuta labda dada yangu Wema Sepetu, au zimemkuta dada yangu sijui Esma, zimemkuta dada yangu yoyote yule. Umeelewa vizuri? Basi Watanzania ndo ningeshikilia bango mpaka kwenye mistimu wasanii wote ningebandikwa. Umeona? Ndio tofauti. Ali na Hamo kupiga picha sio jambo la kushtusha kwa sababu wale ni binadamu, hawawezi miaka yote kukaa kukwazana. Pia watapatana, hata siku itakuja itatokea hata uzeeni. Umeelewa vizuri? Diamond anaweza akaja kupatana na Alikiba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio ndani ya game.
Na Harmonize inawezekana.
Yaani mwiko na hatutarajii na hatutaki hata kumuona nuksi bin bara. Bora tupatane na Alikiba.
Unadhani ni kwa nini labda kwa Alikiba inawezekana Diamond kupatana na Alikiba, lakini kwa Harmonize ni ngumu? Kwa nini?
Nikwambie kitu. Kitanda unachokilalia usichokilalia, Waswahili wanakuambia kunguni wake wajui. Yule nyoka babu. Umeelewa vizuri? Mtu ambaye amekutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, leo hii amekuokota, ulikuwa shabiki yake, umedua hivi unamwangalia stejini mtu anafanya kitu gani, afu leo hii anakuja na kusnitch. Yes, leo hii anakuja kukusnitch. Yani wewe uko unamlipia kodi yeye, wadogo zake unawasomesha, mama yake anakaa kwenye nyumba kwako wewe, wewe unamlipia kila kitu, studio unamsafirisha. Vyombo vya habari walikuwa hawataki kumpiga, yani yeye ndo kasababisha beef la Diamond na Clouds ilikuwa kubwa kwa sababu yake yeye na Marehemu Ruge, alafu yeye kasimama na wewe. Leo hii wewe ndio unaenda kuwakumbatia wale watu, unaenda kumtia ubaya. We bro, we acha tu.
Okay, Juma wewe na
Okay, sawa. Hebu chukua the air.
Dada,
Bwana Nasibu ana kinyongo na Harmonize.
hilo swali muulizeni yeye, kwa sababu Nasibu mpaka leo hajatoa kauli na hakuongelea popote, wala hawezi kuzungumzia kwa sababu yani hawezi kumzungumzia mtu ambaye anamjua na anajua kitu gani anataka.
Wewe unafahamu. Huwa hajazungumzia chochote.
Yule anataka push kutoka kwa Diamond. Umeelewa vizuri? Anataka push kutoka kwa Diamond. Yani Diamond atoe hata amwandikie hata caption, robo caption tu ndio anachokipenda yeye, lakini anamkuta Diamond yupo kimya, ile inamuumiza sana. Yani anachotaka push, ndio maana Diamond anataka kumpa push. Anajua kitu gani anachokifanya yeye.
Okay, sawa. Tukianza hili swala la mwisho kabisa. Mwaka jana tuliona David alifanyia interview nchini Nigeria, alisema kwamba Burna Boy na Wizkid kuungana kwao ilikuwa kwa sababu ya kumshusha yeye, lakini hana cha shida na wasanii wote. Pengine tunapoelekea pia tunaona kama hii ile picha pengine Harmonize na Bwana Ali bwana wanaweza kaungana, ikawa kama mashabiki wa Diamond wanafikiri kwamba ni mbinu ya kumshusha Diamond. Unafikiri unaweza kufikia huko?
Alafu Diamond kushuka ni ngumu babu. Hatujui mama yake kamuoshea kitu gani. Mwenyezi Mungu pia na kudra zake. Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu mziki wenu ukaishia tu Chalinze. Mnaweza mkafanya vya kufanya, lakini vitu vyenu visiende duniani. Huyo huyo ambaye nyinyi mnataka kuungana mumshushe, kuna media ambazo ziliungana kumpiga vita, lakini bado kasimama imara kabla hata hajafungua media yake. Huyo huyo ambaye leo hii mnataka yeye adondoke, na ndio huyo huyo anashika bendera, anasimama kidete, anasimama anasema mimi nimetokea msanii kutoka Tanzania. Aki kwenye screen, kwenye tuzo kubwa, awards kubwa kule, anaonekana yeye kutokea Tanzania. Sio nyinyi ambao mnaungana huku chini. Muda huo mnaokaa kuungana vigenge, vigrupu kutaka kumshusha, kwa nini msikae kupush mziki wa Bongo Flava kuupeleka mbele zaidi kila siku? Kwa nini yeye kila siku yeye apate tuzo akose tuzo? Yani wakija wasanii wakubwa lazima wamzungumzie yeye, wamtaje yeye. Kwa nini yeye kila siku kila sehemu lazima hawepo? Hamjiulizi ule muda ambao mnapoteza kumdiscuss, kwa nini msifanye kitu cha maana? Nyinyi kwenda international hamtaki hakili. Mwenzenu anawaacheni, anawasugua kidogo, anawastua kidogo, mnamuongelea yeye, anapiga hatua ya mbele, anawekeza mzigo, maisha yanaendelea.
Pengine katika hili ambalo limetokea kwa sasa hivi, kinachoonekana ni kwamba upande wa Harmonize, watu ambao wanasadiki kwamba Harmonize yuko sawa, wanaona kwamba Diamond ana makosa, lakini pia kwa watu ambao wanasadiki kwamba Diamond yuko sawa, wanamuona Harmonize ana makosa. Wewe kwa upande wako uko, tunajua uko upande wa Chibu au sio bana? Kwa hii ambayo imetokea, unadhani kwamba kuna namna ambavyo inatakiwa labda pengine Diamond kubadilisha mwelekeo wa kuacha kumiliki wasanii ama kuacha kusajili hata msanii mpya kwa sasa hivi?
Alisema hatoacha kusaidia wale wenye uhitaji. Yani sio wote nafsi zinafanana. Alafu kingine, yeye mlimsikia yeye kauzungumza yeye Kwa kile ambacho yeye anakitaka. Narudia tena, yeye anachotaka jibu kutoka kwa Diamond ili asogee mjini. Kiu yake ilikuwa ule uDiamond na uAlikiba utoke, ubaki yeye na Diamond. Hiko ndo ambacho Diamond yeye akitaki, kwa sababu ni mtu ambaye anamjua since day one, yani anamjua wapi amemtoa na kitu gani anataka. Kwa hiyo anachotaka jibu la Diamond, mkwaruzano na Diamond ili Alikiba kae pembeni, abaki yeye na Diamond. Umeelewa vizuri? Achukue mashabiki wa Alikiba awabebe mgongoni, ndio anachokitaka. Tumsubiri Diamond kama ataongea mwaka wote, siku yoyote, najua ataongea binadamu, lakini yeye ndo atatoa jibu kamili, kwa sababu ana mavideo, ana mikataba, ana makorokoro kibao ambao yeye alikuwa anamsainisha, walikuwa wanasaini hivyo. Kwa hiyo ataongea tu.
Pengine la mwisho kidogo tuweke sawa katika hili.
To clear the air.
Kuna watu pengine katika hili ambalo linaendelea ni kubwa sana. Kuna watu wanaona kama Juma Lokole, H Baba, Baba Levo, pamoja na wengine ambao wanatia maneno katika hii issue, wanaonekana kama ni watu ambao wanachochea ama wanachangia kukuza hii issue. Wewe unaiongeleaje ama unawekaje sawa?
Kwetu sisi si lazima watu kufuatisha kile ambacho sisi ambacho tunaongea. Mimi naongea kwa ufahamu wangu, sijaagizwa na mtu. Naongea kitu ambacho nakiona na nakifahamu. Unajua ukisema mimi nina miaka saizi takriban 20 Wasafi. 20. Umeelewa? Hao wengine wamekuja tu na magari ya makabichi na magazeti, wamedandia dandia wasanii juu, walishaona kwamba nikimdisi fulani nitalipata jina, nikimdisi huyu nitalipata jina. Hawana mapenzi yale ya dhati kabisa kutoka moyoni. Umeelewa vizuri? Mimi naongea kitu ambacho nakijua. Hata huyo msanii ambao nyinyi mnamuongelea leo hii, namuona anapokelewa, namuona. Tumekaa tunakula ugali na dagaa Sinza pale, namuona. Anatumwa, tunamtuma chips mayai moli Sinza moli, tunamuona. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nakifahamu, situngi. Wale wanatunga kwa sababu wanamjua sasa hivi kashauga katakata, anajua kuweka bleach kichwani. Jua kutofautisha. Tupo tofauti kidogo. Wale wanaongea wapate fame. Mimi naongea yule mtu namjua hivyo. Namjua alipotokea, najua maisha yake, najua familia yake. Kwa hiyo vitu viwili tofauti bro.
Okay, sawa, to clear the air, ili swala la mwisho afu then uende ukamsupport Irene. Uchebe na Esma kuna nini katikati na kuna usnitch yote ambao mmesikia labda kuna msanii anamsnitch Diamond labda kwa watu wa Nigeria, labda kumchafua ile kuongea na baadhi ya wasanii bana Diamond kafanyike na kile na kuhusu Uchebe vipi na Esma, maana kumekuwa kuna story ambayo tufahamu.
Umeongea maswali yani kama ni swali moja hivi afu umeliunganisha sijaelewa.
Mawili yako mawili. Yeah, ni mawili mawili of course.
Hebu rudia.
La kwanza, Uchebe na Esma kuna nini? Of course watu wanahisi kama ni couple.
Hapo tubaki hapo. Uchebe na Esma ni mtu na dada yake, hakuna lolote. Najua mmemsikia Mai Martha ameongelea hilo. Maimartha ni mtu wa kulopoka. Maimartha anaongeaga kitu ambacho hana ushahidi nacho. Alikuwa anataka kutoa content kwa siku ile. Eti leo huwezi kuniambia eti Esma na Uchebe wanafunga ndoa wakati Esma shoga yake ni Shilole. Umeelewa vizuri? Uchebe rafiki yake ni Anko Shamte. Uchebe yupo mmoja apata mwanafamilia kaachwa na Shilole, tukampokea kama mtu ambaye anatengeneza magari ya Nasibu. Umeelewa vizuri? Bro, Esma hana shida ya wanaume. Esma na mwanaume wake na very soon mtamuona anamhudumia.
Sijakuwa kama yale yaliyopita.
Sasa Uchebe aliachwa na Shilole au Uchebe ndio alimwacha Shilole?
Nakwambia hivi, Uchebe aliachwa na Shilole. Uchebe aliachwa.
Kwani usiolewana ndoa ya Kiislamu wale?
Uchebe aliachwa na Shilole akaomba talaka.
Katika dini katika maamrisho ya dini ya Kiislamu kweli mwanaume ndo anayemwacha mwanamke au mwanamke anayemwacha mwanaume?
Mimi ndo nakwambia bro, Uchebe aliachwa na Shilole ndo akaomba talaka.
Okay, sawa.
Yaani kuna ile kufukuzwa alafu baadaye talaka yangu utaniletea.
Okay, sawa.
Kibabe hiyo.
Sasa tujibu swali letu la mwisho hapa ndio kupumzika. Kuna usnitch aina yote ambao mnausikia unatoka Bongo kwenda Nigeria labda kumchafua msanii fulani, especially Diamond.
Kutoka Tanzania.
Ya, labda kumwambia bana, labda kuna msanii yote.
Wajue Kiingereza kwa sababu wenzetu wamenyoka kidogo. Hii Kiingereza vyetu vya me and you, you and me. Alafu mwambie Wizkid au mwambie Burna Boy. No, hapana. Wale wenzetu wamenyoka. Bobu, huwezi kupeleka usnitch yote.
So hamna usnitch yote. Bwana sisi tunakushukuru.
Asanteni.
Umependeza sana leo Lokole.
Na wewe pia umependeza Global.
Shamaliza.